Lakini nyota hamna. Nyota hamna. Nyota hamna. Jamani ndugu zangu, ni saa ngapi? Saa 9 eh? Mama, sioni nyota yako. Wewe unafanya kazi na Wamasai, Wamasai.
Ndio.
Ni Wamasai sana sana unafanya nao kazi?
Ndio tunaishi nao.
Unaishi na Masai?
Ndio, niko Enkikareti.
Unaishi kwenye boma lako?
Hapana, niko kwenye boma langu.
Uko kwenye boma lako ni wapi?
Enkikareti.
Enkikare. Longido kule.
Eh.
Okay. Katika ulimwengu wa roho kuna mtu ambaye namuona lakini naona ni Masai, Masai, Masai. Kwa mfano nyota yako ni kuangalia nyota yako. Yuko kwa mganga. Yuko kwa mganga.
Mganga.
Na huyo mganga naona kwenye boma lake naona ana mbuzi, ng'ombe, alafu naona pale kuna bwawa, kuna bwawa. Naona kuna bwawa, ana watoto wengi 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 wengi. Naona kuna mtu amechukua Lazaro ni nani?
Lazaro simfahamu.
Lazaro. Lazaro.
Lazaro.
Lazaro. Nasikia katika ulimwengu wa roho kuna mtu ambaye ameshughulikia nyota yako, na nasikia kuna hali fulani kwenye masikio.
Naisikia kila siku.
Unasikia kwenye masikio yako. Kila unasikia masikio yanafanyaje?
Yaani kama yanawasha alafu hapa kuna sisimuka.
Wanadini na ufahamu. Watakupofusha macho, watakusababisha masikio kutokuwa na kuona, unakuja mpaka unadhoofika, lakini naona unashughulikiwa huku juu. Ndio scanning yangu inaonyesha huku juu wanakushughulikia, lakini ni mganga wa Kimasai anakuloga. Umewahi kununua ng'ombe
Tulinunua tukawa tumeziweka kwake.
kwa nani?
Alikuwa kama rafiki wa pale nyumbani. Zile ng'ombe mzee akanunua akaombea kwake, lakini zile ng'ombe zilikuja zikateketea zote.
Kwa Masai moja ambaye umeweka vitu kwake.
Ambao huyo yani baba alikuwa ni mganga anaitwa Lendiwa.
Basi tayari. Naona scanning sasa.
Yes.
Nataka tuende sawa sawa. Mama, nyorosha maelezo. Nyota yako iko kwa mganga wa Kimasai.
Yaani
Na watakushughulikia usione, usisikie, uwe bibi wa kukaa.
mzee naye ndo aone mtu mmoja.
Mzee na yeye aone.
Ndio alipata.
Mzee wako.
Ndio.
Kuna wakati mlinunua ng'ombe mkaweka wapi?
Ndio. Huko kwenye hilo boma.
Kwenye boma.
Ndio.
Boma la nani?
Yaani kwenye hilo boma tulikuwa kwenye boma lingine. Sasa kule tukaona bado zinateketea. Tukaenda tukaombea hapo. Tulivyo
Ambaye alikuwa ni mganga, babake alikuwa mganga wa kienyeji ambaye anaitwa Lendiwa.
mganga Lendiwa.
Zikapotea naye huko huko.
Zote ziliteketea.
Ulitaka kutaka kujua? Ulitaka kudai?
Yaani iliteketea mazingira ya kutatanisha. Aliokuwa amebaki akasema ng'ombe anaorinilo hata pona niuzieni. Tukamuuzia. Kwa hiyo wakawa wameisha wote.
Msaidie baba.
Nyota yupo kwa boma la Kimasai.
Saidie baba tuna.
Hivi wangapi wako tayari kwa ajili ya kurudisha nyota zao?
Tupo tayari.
Uko tayari?
Ndio nabii.
Uko tayari kurudisha nyota?
Ndio nabii.
Kwa mfano huyu hapa kuna process ya kufanya nyota yake fanyaje? Irudi, kwa sababu walikuwa wanaogopa na huyu anamwazia sijui ni nani, sijui ni daktari, sijui ni mwalimu, I don't know. Kwa hiyo akawa wana wasiwasi fulani, wakaenda wakamfunga kila kitu, wakachukua kila kitu. Huyu hapa. Na mara ya kwanza kwenda huko alikuwa na uwezo mzuri sana.
Yaani sasa hivi mtoto mwenyewe amesoma ni kunywa pombe tu, inanisikitisha sana.
Mtoto anakunywa tu pombe. Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni na mantilie.
Na unauzauza pale.
Yaani sasa hivi biashara sioni. Na mtoto
Atamani tena akimbie huko. Wameshamshikilia. Mwambie jirani yako usipeleke vitu vyako kwa huyo mganga.
Usipeleke vitu vyako kwa huyo mganga.
Nataka nikuombee, lakini kuna maagizo unatakiwa uje ibada kama 7. Hata yule dada, yuko wapi yule? Ibada 7. Fanya ibada 7. Alafu baada ya hapo kuna sadaka nitakuelekeza, utatoka na kurudisha nyota yako.